Kassim sasa.
Poa sana.
Uko mzima buheri wa afya?
Alhamdulillah, nashukuru. Kila kitu iko fresh.
Karibu sana.
Asante.
You're very active on social media, yani uko very active on social media.
Social media ni kama ndio nyumbani. Kama ndio mahali napata funds za kusaidia watoto, kwa hivyo lazima nikuwe more active. Sina otherwise.
Hauna otherwise, you have to be there. Wajua kuna watu ambao, Kassim, wanafanya kazi poa, lakini ukienda kuwatafuta pale kwenye mitandao ya kijamii hawapo, they are not there at all.
Now it depends. Some people feels like kuna watu wanasemanga ukitenda wema usipost. But now usipopost kuna watu wataona. Kwa sababu kuna wale watu wenye wako mbali na maybe sasa unajua social media and everything.
Ni ukweli.
All the communication are there at social media.
Perfect.
So for you to get more support, you need to post so that those people who can't get you in real life, they can support you on social media.
Awesome.
Tunaita social media life.
Social media life, eh? Kwa hivyo hata mimi nikienda kule slum slum nimepatia wasichana pads and all that, ni post kwenye social media.
Yeah, because if you won't post, no one will know. And if you want to support, you can't do it alone. You need to get a team. And you can't get a team by looking for them on the streets.
Ni kweli.
So at least when you post on social media, at least mtu anaweza kuwa interested na I feel like I want to join you guys. Yeah, sure.
Sawa sawa. Kassim, sasa tueleze, who are you? Who is Kassim? Kassim Wasige ni nani?
Sawa. Now, Kassim, my name is Kassim Nanga Wasige. A Ugandan.
Ah, jamani, mimi nafikiria wewe ni jamaa wa pale Vihiga.
Pale Western.
Eh, Western Hanti.
No, sura ndio mbaya lakini roho safi. No.
Sura tuweke, hata mbuzi sura ako nayo. Tuweke sura kando.
No, my name is Kassim Nanga Wasige. Ugandan both parents, but Kenyan by birth and registration. So nimezaliwa Kenya, nikalelewa pale Uganda until class 7. Alafu I came to Kenya. Initially, the reason as to why I came to, my dad used to work in Kenya. But in Uganda nilikuwa naishi na grandma after mom na dad waliachana when I was 5 years. Yeah, so it was a difficult life pale home. Mom ayuko, tuko na step mom kwa boma. So I was like, it ended up nikaacha shule. Kwa sababu nilikuwa nasomea mbali. So dada akakuja akanipiga na akanichukua akanileta Nairobi, nikafeel iko sawa.
Alikupiga kwa nini, juu ya kuacha shule?
Nilikuwa nimeacha shule, eh. So hiyo nikafeel. Niliacha hivyo ndio at least I react. So akakuja akanitoa Uganda. Akanileta Kenya. I remember my first time coming to Kenya. I always tell people, nilikuja barefooted.
What do you mean? Ulikuja mguu bila viatu?
Mguu tupu na uniform ya shule. So because I had nothing, we had nothing. I'm coming from a background that I'm the background now.
You're the background now.
I'm the background.
And you have to sort that background.
Yeah, I have to sort that background. So nimekam Kenya, nimesomea pale Mathare North Primary. Mi ni product ya Mathare North. Pale area 1. Even my first day to school nilienda mguu tupu. So watoto walikuwa wananishangaa. Alafu najua Mathare North ni slum, unakanyaga sewage na So watu hii break time wamekaa mtu kuniangalia. Wana feel kuna mtu ako mguu tupu hapa.
You. Ako mguu tupu, yeah.
Yeah, so nimesomea hapo primary, nikasomea Brain House Academy high school. And life became more hard after nimemaliza class 8 kwa sababu the following year sikujoin due to funds. My dad used to struggle. So I had to understand him. Nikaingia high school, then step mom tena akakuja Nairobi. Tena life ikakuwa ngumu times two. Yeah, kwa sababu unapata hiyo time alikuwa na watoto wawili, huwezi kula lunch home. Kwa sababu utarudi home akwambie, "Hey, ukate cabbage na mupike ugali kwa stove mazena uko na 30 minutes Ya kurudi shule.
Ya kurudi shule.
So
Na mbona hajapika? Mbona yeye hajapika step mom, ama alikuwa busy na You are not the son.
alikuwa na feel I'm not the son. So if I want to do it, I do it. So nilikuwa natoka shule mapema, naenda pale Kiamaiko, kuna place inaitwa Kiamaiko, nabebea watu mbuzi, napata pesa kidogo. My big sister was around. Alikuwa ametoka kwa marriage because alikuwa ameoleka akiwa na 16 years and it was a toxic marriage, so I felt like ni better atoke tu. Yeah, so nilikuwa naenda Kiamaiko nabeba nyama
Ukiwa age gani sasa?
I was young. That was around back in 2012. Yeah, so naenda nabeba nyama, at least naenda kwa hoteli nakula chapati mandondo. At least by the time narudi kwa nyumba, 'cause hapa ugali ilikuwa inapikwa, alafu anakata katikati, hii side ingine ni yake na watu, alafu hii side ingine mimi, baba, sister yangu, cousin.
Mutagawana.
So ni kapistu kiasi.
Kadogo.
So, yeah, so it was one of the hectic life.
Na baba alikuwa anajua. Unajua sometimes we talk about stepmothers, tunashindwa. Kwani baba ya hawa watoto na watoto ni wake, hajui kile kinaendelea kwa boma, put his house in order?
Now, we can't blame the dad. Because unapata when dad talks, dad ashindi home. Kwa hivyo inamaanisha the whole day bado utakuwa nayo mom. She can't do anything. So you will complain. Alafu najua daddy pia akicomplain sana anaweza nyimwa story ya boma.
Eh, mambo mengi.
So pia atafinya kidogo ndio abalance side zote, wewe ukue mtoto. As in, we balance. Yeah, we balance. So tutalaumu tu alileta stepma, but when stepma applies, ni kazi ya stepma pia kulea watoto wote.
Baba alikuwa anafanya nini? Alikuwa na kibarua cha aina gani?
Yeah, my dad used to be a driver. A driver wa kampuni. But unapata nizo vibarua leo kwa kampuni, contract imeisha, alafu tena umeingia kwingine. Alafu hiyo time pia si ati walikuwa wanalipwa vizuri, unapata labda unalipwa, acha tuseme hata kama ni 16K, alafu 16K ama 20, utoe rent, utoe school fees ya watoto, kama tuko wengi, tuko wengi like dad, babangu pia alikuwa ameamua, cause mimi mamangu ni bibi watatu, mimi ni mtoto wa sita, lakini mi ndio kijana wa kwanza.
You are many.
I'm proud for that.
Yeah. Hao wengine ni madem.
Wa kwanza ni madem. So in 2012 I lost my brother.
Okay, sorry.
Our last born. Alipotea. Alikuja kunitembelea Kenya, sikuwa nimeenda home. So akikuja akapotea. And we have never found him until today.
Until today.
Yeah, that time hakukuwa na social media or anything. So it was hard to kumtafuta. Pesa pia ilikuwa kidogo, shida, tuwezi report ama anything. So those are one of the reasons that I'm now who I am.
Doing what you're doing.
Doing what
Lakini sasa shule ulimaliza? Ulimaliza shule?
Ah, nilifika form 4 lakini sikufanya mtihani.
What do you mean ukumfanya? Umefika form 4 lakini KCSE hujafanya.
Sijafanya.
What do you mean?
Niliingia form 4, but due to school fees, due to registration, sikuregister exam.
Juu ya pesa.
Juu ya pesa. Yeah, so alafu ni ile life yenye unaingia shule. It is something that I have been fighting for the longest time, kukubali that sikufanya exam.
Up to today.
It's one of the things that, in fact, I started talking about it last year.
You have been in denial.
I have been in denial for the longest time. For the longest time. Because uko class, wanakutuma school, time exam imeletwa ndio unatuma school fees. And now what used to make it more hard for me, I was a school head boy.
Ah, wewe wacha wewe bwana. Wewe ndio naambia wanafunzi wengine wakae vizuri.
Alafu mimi Alafu mimi ndio natumwa nje school fees.
Mtihani unakaa. Hii ni juu ya pesa.
Nje ya do. Cause unapata hujalipa fee, alafu exam imeletwa. Mwalimu exam, unajua mwalimu exam anaingianga na mwalimu wa school fees.
Eh, ni ukweli.
Anakutuma, anatuma wenye hawapewi paper. So unapata umefanya exams kama mbili out of 9. Alafu unarankiwa na watu wamefanya. Head boy manze kuitwa mbele ya parade ukiwa huko nyuma.
Ni aibu.
Ni aibu, alafu ni uchungu.
Ni aibu.
So I used to feel that pain. So niliacha form 4 term 2.
Eish. Lakini sasa Kassim, nikuulize, huu ni mwaka gani ulifanya hiyo, ulitoka hiyo form?
2015.
2015. Hujaifikiria kurudi shule ufae mtihani kama as a private candidate, bwana?
I think Let me educate those who are coming.
Why not?
Acha nifundishe wale wenye wanakuja.
Oh, sure.
Because I feel like my life is already moving on. But kuna wale watoto wako kwa street, kuna wale watoto wenye wameshindwa kusoma. Like I'm proud, kuna mtoto sahi nimeingiza campus, kuna mtoto mwenye sahi amemaliza form 4, was pia yeye alikuwa ameacha shule juu ya school fees. And when I found out about that and I felt what I felt, I was like, mimi sikumanage kupata mtu angenishika mkono.
Ndio, lakini kabla tufike kwenye ile Simama na Mtoto initiative, wewe mwenyewe hujai feel the need ya kuwa na academic papers?
The need is there. The need is there. The need is there. And inshallah, inshallah, one day I will.
It will happen, eh?
Unajua, It is never late. One day it will happen. Na hata watu wanatusikiza, kama wewe ni mwalimu unaweza nifundishia home, karibu.
Yeah. Unajiona kama wacha mambo yako sasa. Now, so life moved on, eh?
Life moved on. It was hard. It was hard because after that, I'm a dancer by profession.
You look, no, unakaa.
So niliingia kwa dance. I did more of dance. Niliona juzi hapa ndani, sijui juzi ama jana, kulikuwa na Cartoon 47, we were dancers.
Eh, hapa Radio Maisha, yes, okay.
Tulikuwa dancers pamoja.
Oh,
We started dance, me and Cartoon.
Interesting.
Yeah, so nikatoka hapo. Unfortunately, 2018 I lost my dad.
And life again started from zero. Because that time I was teaching schools in Western. After kuzika mzae, majukumu ilikuja my dad. I have a daughter. So majukumu ili come through. Nilienda pale Uganda nikazika mzae. After that ikakuwa sina again mali naanzia. So I came back to Kenya going nowhere.
Ni kweli.
Nakumbuka nilifika Nairobi around 5 asubuhi, nikakaa pale archives kuanzia asubuhi mpaka 6 jioni kama sijui naenda wapi.
Baada ya kuzika baba Uganda.
Yeah, so sijui because I used to live with my dad in Nairobi. So nishamzika, nimepeleka vitu home. So But now I can't stay in Uganda because sijakana lifestyle ya Uganda.
Where are you going? Ni kweli. That's 2018.
That's 2018.
And your family, step mother hapa Mathare?
Stepmom after dad amededi waka bounce.
Uko bounce kumaanisha?
Wakaenda shughuli zao, wakaenda kwa stepdad wengine. So alikuwa na matwins na mmoja mkubwa. Akanipeleka, okay, nilikuwa nimekatalia watoto wote. Akanipeleka police station, akasema au watoto wawili matwins alikuja na mimba after alikuwa ametoroka kidogo. So mtoto mkubwa ndo wetu, akaniachia hapo police station, akasema nikitaka nimwache hapo, nikitaka niende naye. Yeah, so nikachukua majukumu rasmi because that time I had my grandma, I had my mom, I had my daughter, my step brothers.
Complicated, eh?
So mi mwenyewe nikaa sijielewi at the age of 22. So
Na hauna kipato.
Na sina kipato. Sasa ndo nimerudi Nairobi, sina mahali naishi, nimekaa archives.
That's 2018.
That's 2018. Sijui naanzia wapi.
Hujui unaanzia wapi. And Kassim, sasa tueleze kuhusu Simama na Mtoto Initiative, eh? What is that all about? Ilianza lini and how do you do it?
Yes. Simama na Mtoto is a community-based organization where we give back to the society to appreciate the lives of the orphans, sick kids and the special need children. Yeah, so Simama Mtoto started in 2021.
2021.
2021. We are 4 years now. 2021, 11th of January. The same date my brother got lost in 2012. Yeah, so initially tunatembelea children's homes tofauti tofauti, zenye ziko na watoto special, zenye ziko tu sawa, and also we go on the street, also we go on the streets and also in prisons, mahali popote kuna mtoto. Mahali popote kuna mtoto. Initially the reason as to why I started Simama Mtoto, one is that I said I lost my brother in 2012, 11th of January, and I always hope that one day walking to the children's homes, I will find my brother.
All right. You'll find your brother.
Wherever he is, if he's still alive, maybe God will bless him because I'm blessing other kids outside here. Yeah.
Alipotea akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9, huyu ni mtoto kweli.
Now he is around 22, 23.
22, 22, 23. Alikuwa anasafiri peke yake kuja Nairobi?
No, alikuwa already amefika. Alikuwa already amefika and nilikuwa nimemwacha home na sis. Mi nilikuwa nimeenda shule na dad pia alikuwa ameenda job. So unfortunately, if I think alifuata ngamia juu Uganda unajua tuko na ng'ombe refu.
Ati alifuata mia?
Ngamia.
Oh, ngamia, alifuata ngamia.
So you
Ngamia kutoka, oh, ngamia wako Nairobi?
Aya. Kwani unaishi wapi?
Maybe naishi Moshadha.
Pale ghetto ngamia zinapitanga zibebe watoto hivyo.
Lakini ni wachache, si wengi vile.
Hapana, si hiyo moja tu ndio yenye anaweza fuata.
Sasa unajua umeiweka it's as if sasa ngamia ni wengi Kanairo, si ni ule ngamia tu mmoja wa kuburudisha watoto.
Si huyo ndio mwenye alifuata.
Alifuata ngamia.
So we tried our best to look for him, but we never managed to until date. And also nimeshaikuwa kwa street.
Ushaikuwa kwa streets?
I was once a street boy for 6 months. Yeah, so it is not easy. If you can feel the impact on the street, it is not easy. Na pia nimesaidiwa sana. Kwa hii maisha naweza sema 90% nimesaidiwa na walimwengu. Kwa hivyo you can't go back looking for them so that you can support them. So the best option was to give back the society.
Kusaidia wengine.
Yeah, kusaidia wengine. So I sat down with my grandma. Unfortunately, she also died the same year, 2021.
Uganda sasa.
Yeah, Uganda. So I sat with her down. We talked with her about it. She was like, "You look for a team and you can support the kids." So that's how it was. And Simama Mtoto now we are here.
We have the challenges. Yeah, challenges za kwanza ni wanadamu.
Aha, ni wanadamu.
Wanadamu.
So kabla tufike pale, Kassim, sasa hii initiative yako, umejumuisha nani na nani na nani? Who is in your team?
What I would say is that I'm the CEO and the founder of Simama Mtoto. But I have those people who help me. Like my manager, who is Kes Gadoni. I have assistant CEO, she's called Rosa. We have the treasurer, ni msichana mwenye nampenda sana kwa sababu she is one of the people mwenye hajai niacha from the word go. The rest, nimekuwa na official team mingi.
Watu wanakuja wanachoka na job.
watu wanakuja, Wanakaa wana feel like tunasaidia tu, si ati benefit. Because remember, we don't have a sponsor. Ile pesa tunapata ndio yenye tunafanya shopping, inaisha hivyo.
Hii pesa mnatoa wapi actually? Because naona mmefanya mambo mengi, mnapelekea watoto bill za unga, mnaenda mnawapikia chapati, all that inahitaji pesa. Mnatoa wapi pesa?
Yeah, since we don't have sponsors, I normally go live on TikTok on a daily basis. Yeah, tunaenda pale live, pia tuko na WhatsApp group yenye kuna watu, tunaenda pale live, tunaomba support ya wase. Mtu mwenye ako na 50 bob, 100, 200 anawatumia. Because before we visit the children's home, we always have a budget. Tunaenda tunakaa chini na children's home, wanatuambia what they want, what they lack. Tunakaa chini, tunafanya budget, alafu we work toward that budget. Like I'm having an event that is coming next. I'm having a budget of 197,000.
Sasa hiyo ni 200,000. Elfu mia mbili.
Hey, yenye sijui At the moment I am only having 20,000, so I'm believing.
Itatoka wapi?
I'm trusting Date 8.
Event ni ya lini? Date 8.
Date 8 of February.
Of Feb.
Tunaenda pale Children's Home inaitwa Christ the Hope Children's Home in Kayole. Pale Maria Stage. But initially si lazima mtu atupe pesa. Mtu anaweza kuwa na nguo, mtu anaweza kuwa na chakula, beddings, mtu anaweza kuwa ezi. And remember, on the day tunafanya kusuka nywele, tunafanya kunyoa. So mtu anaweza kuwa ana hii pesa but anaweza nyoa, anaweza suka nywele, anaweza fanya blow dry. So Simama Mtoto initially gives everyone a chance to give back the society. It's not a must that you have money. You can just support as long as you have a heart for charity. Yes.
So let me ask you, Kassim, kama ndugu yako hangepotea, Do you think ungeweza kugive back to the society vile ambavyo na give back to the society?
Naam. I will say everything happens with a reason. So it means God knew the future. So maybe ndugu yangu angepotea ningekuwa na path tofauti sana. But kuna mtu aliniuliza, "Prince, leo ukapata ndugu yako utaacha Simama Mtoto?"
Yeah, that's also a good question.
Because I always say I do it because of my brother.
Of your brother.
If I get my brother today, will I stop doing Simama Mtoto? I will say Simama Mtoto imefanya nikaacha kazi. Kwa hivyo inamaanisha for now.
Ulikuwa umeajiriwa?
Yeah. So Simama Mtoto, I was a call agent. Asubuhi nilikuwa nashika call, uko like, "Thank you for calling Zuku Customer Care, my name is Kassim, how can," as in ni kitu nimekuwa nikidu. But unapata job Simama Mtoto, oh, job na try kusaidia huyo mtu kuchase future. But now I have my own future of supporting the kids. I don't do Simama Mtoto to benefit because I'm a Muslim and I believe like we need to do something to present to God siku yetu ya kuface mauti yetu ikifika. So I do Simama na Mtoto for my here afterlife. Yes.
Sasa wale watu ambao wanafanya kazi nao katika ile Simama na Mtoto initiative, Kassim, because wewe ndio uko na mwito, you have the call, si ndio? Wanabuyaje into your vision na wanakubali kufanya kazi bila malipo? Ai, si ni ngumu yawa, eh?
Yeah, it's hard. I love talking. And funny enough, in my official team, I have 12 people.
12.
Two men,
Warembo 10.
10 ladies. So, CEO na madem. And Simama Mtoto yote iko na members at least 500 plus. WhatsApp group.
500 plus.
500 plus. I bet six are men, the rest are ladies. Because wanawake wakiamua kusaidia wanasaidia na moyo moja.
Aki tuko na moyo wa kusaidia wanawake.
Ah, mama, nyinyi ndio mama zetu. Mungu zetu wa dunia, kwa hivyo you always feel the pain, eh, of helping. So hakuna mtu yote mwenye ameingia Simama na Mtoto akakuwa like amekam kubenefit. Most of the people wamekuja wakiwa wagonjwa due to Simama Mtoto, maybe wamepona. Wengine wamekuja bila kazi. Because that's why I said in Simama Mtoto siangalii pesa. Kwa sababu Yesu utaangalia pesa mtu ana do, but maybe in 2 years time atakuwa na hiyo pesa.
Ni ukweli.
Ukimkata sai Simama Mtoto, in 2 years time atakuja kusaidia. So Okay, ni God na maybe wako na roho poa. All my officials, big up maze.
Wako na moyo wa kusaidia kama wewe.
Big up, big up juu unapata hakuna mtu yote tushai vurutana akaniambia, "Maze, sina fare." So I always try my best, man. Mali naweza maybe ni waprintie t-shirt, maybe wavae wafeel, but they can do it for themselves, but because they are dedicated.
So uko na mtu wa social media?
Yeah, she's here.
Uko na treasurer?
Nimetembea na yeye, mtu wa social media. She's called Pinta. Msichana kutoka kwa government. Oh, ni Mkale. Mtu yote Mkale sana ni government.
Yeah, beautiful girl, yes.
So, Yeah, I have Pinta, who is the media personnel. I have Doreen, who is the treasurer. I have Rosa, my assistant CEO. I have Nancy, secretary. Niko na team kubwa sana pale. I have head of media, head of kitchen, head of event manager. As in ndio kila kitu tunafanya.
It's a full institution.
Yeah, kila kitu tunafanya Okay, nilitoa kwa mikono yangu.
Very structured.
Acha kila mtu afeel hiyo impact. Ndio kitu ikifail, because during the event mi ni MC. So nataka manager ataniambia, event manager niambie, time ya mic
Imeisha. Yeah, usiongee sana.
So kuna mtu wa jikoni, kuna head of grooming, kuna as kila department tunafanya iko na mtu wake.
All right.
Yes.
Lakini hawafanyi kazi full time.
No, it's not a full time. It's always they have their own jobs. Wako na job. If I think Simama Mtoto, mimi tu ndio full time. Ndo anytime I'm available for Simama Mtoto.
Lakini wale wengine they can
Wale wengine, but there are people that you can call and come through.
All right. We have 5 minutes, msikilizaji, and of course nitakufungulia line za simu if you want to engage kidogo naye Kassim, eh? Lakini kuna mtu ambaye anauliza sasa future ya hii Simama na Mtoto initiative. What is the future of this? Utakuwa unaendelea tu kutap tap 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 TikTok, tap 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 tap. What do you see as the future of this initiative, nani Kassim?
Now, I'm trusting the process. At the moment, maybe I'm getting more people who are coming in. Nimejaribu my best at least niweke watoto shule. So nimepata ma sponsors at least wawili wenye wananifundisha watoto wenye wamekuwa college. And after that, maybe if we can get something to do in the name of Simama Mtoto, labda like tukifungua biz, 'cause watu watachoka kuchanga. Watu watachoka, wanadamu tunachoka. Tutachoka kuchanga.
Ama hata tunakosa.
Ama tunakosa. So at least in my future, if I can get a business that directly funds Simama na Mtoto, it will be much better. Ndio at least pia niache kustruggle na school fees. I have seven kids I'm paying school fees for.
Saba.
So, saba. So it's really draining me. Unapata nakosa kulipa rent nilipe school fees. Nifungiwe house, mi ni mmoja, wale watoto ni wengi.
Wale watoto ni wengi.
Unapata children's home imekosa unga. Sasa wewe utalipa rent na watoto wanalala njaa?
Unajua si kawaida kupata mwanaume ambaye ana give back to the society like this.
Kwanza mdogo kama mimi.
Kwanza myoung kama wewe. Actually hata maybe Wakenya wanasema hapana, lazima kuna kitu behind the scenes bwana. Kuna kitu jamaa hatuelezi, but we just want to give back to the society.
Yeah, initially I really need to give back to society because in Islam we say kullu nafsi dha'iqatul maut, yani kila nafsi itaionja mauti. Lakini before mauti yako ifike, umefanya nini? Hakuna mtu mwenye ashaiambiwa ndio gwiji kwa kunywa pombe au ndio gwiji kwa kurembeka. Lakini tuache kitu nyuma. Tuache kitu nyuma. At least kitu, if I die today, Simama Mtoto, at least watu wakishikilia vizuri, my name will still be on the bio. To be like the founder of this initiative is Kassim.
Interesting.
May God rest his
His soul in eternal peace.
Yeah, at least hizo prayers nitazihitaji sana. Yes.
Una miaka mingapi saizi, Kassim?
I'm turning 29 May 12th.
Wewe bado ni youth, haujafika 35.
By 35 I believe tutakuwa mbali.
Mtakuwa mbali.
God's favor. Tutakuwa mbali.
All right.
Yeah.
Now, sijui kama mnapatikana kwenye social media handles for somebody maybe who might want to engage with you, mko na event hiyo February 4th and maybe they might 8th, eh?
8th. Yeah.
They might want to support you maybe kwa hali na mali. How can they find you?
Now on social media platforms tunapatikana kama Simama na Mtoto. Simama na Mtoto TikTok. Siku hizi watu wengi tuko TikTok. Yeah, TikTok, Instagram, Facebook. Pale YouTube watu wa subscribe kwa YouTube channel yetu kwa sababu all live coverage za events tuwa tunapost pale YouTube. Pia watu wanaweza tupigia simu. We have a phone number which is 0796 85 96 41. Yeah, so 96 85 96 41.
07 41.
You can call me anytime. Isipokuwa kuanzia saa 9 nakuwa nimelala.
Unalala saa 9?
Yeah, 'cause most of the time naweza toka live, acha tuseme saa 5, ndo nianze kupika. Sijaoa jameni. Mungu nitaoa in future, lakini alafu bado unaweza pata pia ameingia live, so niende nimsupport kwa live yake. Hadi ye naye ni wa kukesha. So niingie live yake hadi around saa 8 ndo tulale in support of the kids, because aki tusipoenda hiyo live hatutapata funds. So watu wenye mnatusikiza, tunaomba support yenyu. Ile kidogo mtu anaweza kuwa nayo, unaweza kuwa na 100, 200, ile tu kidogo, unaweza kuwa na nguo, unaweza kuwa na chakula. Just support us. And also you can go pale TikTok, check out what we do. I'm sure you love it. Yeah, so what to come through, what support.
Sasa saa 9 unaamka saa ngapi? Kila saa 9?
Most probably naweza amka around saa 2 niingie live ya asubuhi.
Those are how many hours?
'Cause niko na alarm ya 5 ya kuamka prayers.
Ni ya maombi. So after 2 hours unaamka. Every day, kila siku.
Yeah, every day. But sometimes it affects me. Kuna time mugonjeka. So Juu ya fatigue.
Juu ya fatigue.
But most of the time mu kwa hivyo mostly ni 2 weeks the event. At least ndo ni push zaidi. Ndo ni push zaidi. Kama hizi weeks sasa nimebakisha wiki 2 the event. So hizo ni weeks lazima ni push hard kwa sababu I know what I want. I know no one can push than me. Yes, they love it, but no one can push than me. So I need to lead as an example. Yes.
Mom ako Uganda bado?
Yeah, my mom is in Uganda. Is always proud of me. She loves what I'm doing. But in Kenya, I have moms. Most of the children's home that I visit, I have a children's home I support personally. In Ngong, inaitwa Angelica Home. So the mom really loves me. Really loves me. She consider me one of the sons. I have another in up at River, inaitwa Nuru Children's Home. And I also work close with my sister, who is Moesha K.
Ah, Moesha K.
She's a sister to me. So we're trying to do what we can do best.
Interesting. We wa Kenya. Na kuna Mkenya hata kukupatia 10 bob ubuy miwa.
Ni noma, ni noma.
Ni noma.
Kwanza Kenya unajua most of the time vile mimi ni mdogo hivi alafu niko na dreads, wananiita mwizi. Wanasema nimeshindwa kufanya kazi, nimeamua nikulie kwa charity.
I can only imagine, Kassim. All right. Wacha niwapatie watu wawili tu nafasi kama wataka kuengage naye Kassim pale. Anasema kwamba you can call him on 0796 85 96 41. Wako na event next month tarehe 8, msikilizaji. They're giving back to the society. So kama una feel unaguswa ama umeguswa, you can do something yawa. Sawa, 0719 012700. Good morning. And of course pia star 883 hash, star 883 hash, msikilizaji, star 883 hash. Kile ambacho tunafanya, tafuta pia hela, tafuta unga, sawa? Chagua vikapu nambari 1 all the way to nambari 6. Exactly. Kuna wale ambao watakupigia wako serious, wengine ni mchezo, wengine wanakuuliza kwanza umesema haujaoa. Kuna wale ambao watataka you marry that, you know all those things, eh? But if you want to engage, 0719 012700. Nachukua simu zako kabla Kassim aweze kuondoka, msikilizaji. All right. Now kuna moja hapa nauliza hivi, Kassim, kwani event zako tu, shughuli unafanyia tu Nairobi peke yake?
Due to fundings, imenipea ugumu sana ya kwenda outside Nairobi. Because for I to travel, I need to travel all my team. Because remember my team, I have a team of 12 people. To travel here to Nakuru, I need the whole team to Nakuru. And unajua, most of the charity group, this is what they do. They do charity as road trips. Mi sitaki kufanya road trip because remember, kama children's home naenda sahi, wamenipea budget ya 197,000, of which hawana beddings. Beddings zangu zinanicost 50,000. Wako na rent arrears, wako na ni, so nikianza kuweka 30,000 kando ya hiyo trip, so na hiyo 30,000 itakuwa noma.
Unanunua Beddings actually.
Yeah, so unaona itakuwa noma. So for nikipata sponsorship nitaanza kwenda nje, lakini before then si to support Nairobi, To support Nairobi kwanza.
Itakuwa vigumu. Yeah, it is true.
Yes.
All right. Kuna mwingine hapa kwenye SMS anauliza, hebu muulize Kassim kama Simama na Mtoto Initiative iko registered.
Yes, we are registered by the government as a community-based organization. We registered, duly registered in 2021.
Mwezi wa saba. So asikuwe na wasiwasi. We also have a till number with Safaricom. So ukitutafuta unaweza pigia Safaricom.
Okay. Sawa, mko legit kabisa.
Yeah.
Alright, Kassim, wacha tufungie hapo for today.
Yes. Yes.
Umetuambia vile ambavyo we can get you on TikTok, kila mahali Simama na Mtoto. Simama na Mtoto, and of course umetuachia line ya simu, we can always call you. Na wale ambao unaweza kunipatia poster, give me the poster ya Yeah, share with me.
I will share with you.
I can post it on my social media handles. Yule ambaye ana feel kwamba anaweza ku reach out, then they can always do that. That is the best that I can do. And of course giving you a platform uweze kujieleza, si ndio?
Yes, sure.
Wakenya wanatuonaje lakini how do you find us Kenyans?
I'm a Kenyan.
Yeah, you are Kenyan, but still
Because unapata what I can say, Wakenya tuungane. Tusiungane tu kwa maandamano. Tuungane pia kusaidia watoto. Mostly watoto. Kwa sababu unapata mama wajane pia tunawasaidia, lakini at least au wamesukuma sukuma miaka. Lakini kuna wale watoto special wenye mzazi amechoka na huyu mtoto akamtupa children's home ama akamtupa kwa gate ya children's home, akaokotwa. Huu mtoto sasa from there wewe ndio future yake. If we can't step out and support these kids, they will come out to be the people that we hate in the society. Tuambiane tu kweli, kwa sababu ndio mtoto akuje kuwa kwa street anze kuiba, inamaanisha kuna kitu imefail. Tujashika huyu mtoto mkono. I will tell you this, Ann. Ann, nyumbani pale uko na mtoto. Ule mtoto ako na mwenye anachezanga naye.
Ni kweli.
Ule mtoto anacheza naye akigonjeka, mtoto wako anagonjeka kwa sababu ana furaha. But mbona Ann wewe ununulie mtoto wako sweet na usinunulie mtoto mwingine?
Budget bwana, budget. Tunaangalia budget.
So it means you consider your child's happiness, but you don't consider where she gets the happiness. So ukinunua nguo moja, nunulia wewe mwingine, ndio akifurahia juu atavaa nguo aende kwa yule mwingine amwambie nimebaiwa nguo, na maybe ile familia ingine hawayuko poa na hajabaiwa nguo. So what I can tell Kenyans, tushikane. Nikiomba help mtu support ile kidogo yenye uko nayo, hiyo 50 bob yako yenye unaona ni kidogo, Wakenya 100 wakituma 50 bob, hiyo ni 5K.
That is true.
That's a plus. So we're inviting you to Simama na Mtoto Community Based Organization.
All right.
We're visiting a children's home called Christ the Hope Children's Home in Kayole, Maria Stage on 8th. Tunaanza asubuhi kupika, kufua na kufanya everything.
Na kudance.
Na kudance.
Na kudance.
Ah, hiyo nayo. Oh, by the way nimesahau.
You're a dancer.
We also host Miss and Mr. Children's Home.
Oh.
Hiyo tulianza ndio tu watu wa campus wasione ni hao tu wanaweza kuwa na Miss. So Children's Home pia tunaweza pata Miss and Mr. Children's Home. So join us, let's celebrate the lives of those kids in the children's.
Asante Kassim. Thank you so much for coming and your social media manager, mkirudi kwa ofisi wasalimie, waambie tuko mbele pamoja.
Thank you too.
All right, bye-bye.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina. Thank you. Good morning.